Aliyekuwa bingwa wa dunia na michezo ya Jumuiya ya Madola katika urushaji sagai Julius Yego na bingwa wa michezo ya bara Afrika katika mbio za mita 1500 Brian Komen ni miongoni mwa wanariadha waliotajwa kwenye kikosi cha Kenya kitakachoshiriki mashindano ya riadha ya bara Afrika kuanzia tarehe 21 hadi 26 mjini Douala, Cameroon. Kikosi hicho cha Kenya kitaingia kambini kesho katika uwanja wa Kasarani hapa mjini Nairobi.
Julius Yego alikuwa miongoni mwa wanariadha walioshinda taji ya jumla nchini Mauritius mwaka 2022 baada ya yeye kurusha sagai umbali wa mita 79.62 na atakuwa kikosini pamoja na Methusela Kiprop. Mshiriki wa decathlon atakuwa Edwin Kimutai To ambaye pia amejumuishwa kwenye timu ya mbio za mita 400 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti pamoja na Boniface Mweresa na Zablon Ekwam. Mark Otieno na Meshak Babu watashiriki mbio za mita 100 huku Mike Mokamba na Samuel Chege wakishiriki mbio za mita 200. Aliyekuwa mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya dunia Stanley Waithaka atashiriki mbio za mita 5000 pamoja na Levi Kibet. Mshindi wa nishani ya fedha kwenye michezo ya bara Afrika Kipngetich Ngeno na Nicholas Kiplagat watakiongoza kikosi cha Kenya katika mbio za mita 800 pamoja na bingwa wa michezo ya bara Afrika Brian Komen na Kiprugut Boaz. Mary Nyaruai na Caroline Nyaga watashiriki mbio za mita 1500. Mercy Chepkemoi na Teresia Gatheri watashiriki mbio za mita 5000 ambapo watawania kuhifadhi taji lililonyakuliwa na mshikilizi wa rekodi ya dunia Beatrice Chebet, huku Esther Mbagari akishiriki mbio za mita 100 na mita 200 pamoja na Veronica Mutua ambaye pia atashiriki mbio za mita 400. Rukia Nusra atashiriki mbio za mita 100 kuruka viunzi. Margaret Gati na bingwa wa dunia kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 katika shindano la kutembea Harrison Wanyonyi pia akijumuishwa kikosini.